Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi.
Yep. Mama wa Kenzo, mama wa Kenu, mama wa Boke, mama wa tatu kifupi.
Sasa ameweza kuletewa taarifa ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto kumwanifolo Jokate, na amesema kwamba taarifa hiyo ataileta baadaye, aelezee kwa kina kwamba imekuwa kuwaje, na sisi tunaisubiria.
Yep. Okay.
Naona amegeukia kwa Zari bwana.
Zari the boss lady, Zari Zalina, Zari mwenye mali zake, Zari mwenye pesa zake kutoka kusini mwa Afrika, tunamaanisha South Africa.
Eh? Mange Kimambi anadai kwamba Zari ni aliaibishwa sana na wale wa Saudi baada ya kuvujisha siri kwamba Zari ndo star pekee anayeongoza kwa kuvaa vitu fake.
Okay. Ile page moja inajiita ni fake, Gucci fake community in South Africa. Kwa Gucci fake community in South Africa.
Najiita Gucci, ndio
Kwenye sio Zari tu peke yake. Pale ukienda kwenye ukiwatembelea wale watu utaona wasanii ambao wanawakosoa wanavaa vitu fake Gucci mara nini, kwa sababu huyu maanisha kuvaa fake, lakini kwa watu wanajifanya kama amevaa OG. Kwa hiyo Zari ni miongoni mwa watu ambao aliweza kukosolewa na ile page kwamba nyinyi inadili na vitu ambavyo wanakuwa vitu una Gucci fake zile, alafu unakuwa unajidai kwamba kwa watu nimevaa kitu OG, nimevaa kitu real. Of course walimposti kama mara mbili kwamba ana mikoba zile ni fake, anavaa vitu vya Gucci fake na ni zafanana na Zari za huyu nani Mange Kimambi ya.
ambao ule mkopo unafanana na huu Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana hapa ameweza kuposti mkoba huu kama ambavyo unaonekana hapo, alafu akaja akaandika kwamba my favorite everyday bag, kwamba bwana hili ndo begi langu pendwa la kila siku.
Okay. Pendwa la kila Okay.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa anajiita Vinika Vivian.
Okay.
Vinika Vivian yamekuja na kusema kwamba Zari alinyamazishwa kimya na feki Gucci zake, yaani siku hizi hadi anaogopa kuposti picha.
Kwamba aposti na mikoba yake. Mbona lakini Mange Kimambi anasema kwamba Zari ana mkoba mmoja ambao ni OG. Alafu Mange Kimambi anakuambia kila mwezi huwa na budget ya kwenda kuingia kwenye zile maduka kama ni Gucci, kama ni Versace, kama ni Chanel.
Nani huyo?
Mange Kimambi yeye ana ratiba ya kila mwezi anaenda kuangalia design mpya.
Lakini Zari anao mmoja tu, na anasema kwamba akipigaga picha aga anasogelea.
Anao mmoja ambao ni hasa kama akiona kale OG anakasogeza karibu kama iweze kukamilika. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi jamani, sio ya kwangu. Msikasema nyinyi maheta, maheta mje kufanikiwa. Sisi sio maheta, sisi tunasogeza taarifa ambazo zinasambazwa na watu. Mange Kimambi huwa anamwataki sana Zari kwamba vitu vyake ni fake, lakini anajiita boss. Kwa nini ujiite boss afu na vitu fake? Ndio kosa lake.
Sasa Mange Kimambi akaja akamjibu huyu Vinika Vivian baada ya kusema kwamba Zari alinyamazishwa kimya na zile feki Gucci zake, siku hizi mpaka anaogopa kuposti picha. Mange Kimambi akaja akasema kwamba ila wale wa South jamani, sio watu wazuri kabisa, sio kwa komenti zile, hata kama ni mimi lazima niogope kuposti.
Kwamba walimshambulia. Kwa hiyo mpaka hata kama angekuwa ni Mange Kimambi angeishia hiyo hiyo siku kuposti na angekaa pembeni kabisa, angejiweka mbali kuposti vitu hivi ambavyo watu wanadai ni fake, lakini unasema ni lakini Zari mimi ninachomkubali ni kwamba huwa anakuwa ni mtu ambaye yupo real.
Shambulia sana.
Hajawahi kusema kwamba eti hii ni OG. Unajua uzuri wa kwamba yani Mange Kimambi anamwataki ni kwa sababu ya kwamba anajiita ni boss lady, ana pesa. Sasa kama ni boss lady, kwa nini unakuwa na kitu ambacho ni fake?
Fake.
Kwa hiyo unatakiwa tu uchukue kitu ambacho ni OG kama OG, kitu ambacho hakiwezekani, ni impossible, haiwezekani.
Kwa sababu kama kitu kinakupendeza msemo wako navaa tu.
Unachukua unaona, kwa sababu Zari sio kwamba mimi alipokuja Tanzania kuna tatizo, watu wanapenda kufake maisha. Yaani mtu kikombe ni shilingi 1000 anakuambia nimenunua $5, wakati kinajulikana kabisa ni shilingi 1000, ni kama ni 1000 mimi nanunua 1000, kimenipendeza mimi nachukua. Lakini watu wanapenda kwa sababu eti ni mastaa. Mtu anaongeza namba anasema kwamba nimechukua $5 hiki kikombe hiki, kwa maana yake haraka haraka unajua kama shilingi 10,000 hivi na mapoint. Kwa hiyo inaonekana kwamba mastaa wanachukua vitu vya bei ghali, kumbe hadi 500 wananunua vya 500, 200, 300.
Sasa kwamba ile ulioichoka unanitumia lini aisee, na mimi ndi vimbe huko Bongo. Mange Kimambi.
Kwamba mikoba ile uliyoichoko unanitumia lini na mimi Mange Kimambi?
Tanzania.
Kwa sababu Mange Kimambi sana anaonekana nazo OG.
Anazo OG, alafu anakuambia kila mwezi ana budget ya kwenda kwenye
Ila kama Mange Kimambi inawezekana labda kana hereti.
Mange Kimambi sio haba. Mange Kimambi maisha yale ya kuishi ishi tu hivi nini.
Sasa bwana timu zale wanasema eti akana hela, kanaishi kwa vyakula vya msaada, vyakula sijui vya kupewa.
Maskini wa Mungu Isaza anakuambia analala chini yule. Ukimwona anapolala Mange Kimambi unaingiwa na imani, unatamani umsaidie hata leo. Anatamani kuja Tanzania sasa
Ila sasa wala shop pale jamaa.
Alishaituka na serikali, anashindwa ajeje. Kwa hiyo yani yeye akwambia yani Mange Kimambi maisha kule Marekani ni magumu sana. Anatamani kurudi nyumbani hata afanye biashara hata ndogo ndogo kama mama anauza mchicha mtaani lakini anakujaje? Anakujaje Tanzania? Kwa sababu serikali ashaitukana sana. Hatari sana Mange Kimambi. Lakini kanaonekana ni kamdada fulani ambako kako vizuri. Kuishi Marekani kanakwambia ninaishi sehemu ambayo hata wafanyakazi wa Marekani ambao wanalipwa hela ndefu kuishi huko wanakuwa na waza mara mbili mbili.
Daktari wa Marekani hawezi kuishi hapa anapoishi.
Anakuwa na waza niishi kweli hapo utaweza kweli kwa afford. Yeye anaishi pale kwa sababu bwana wake ana top up pesa za kutosha, ana hela nyingi, anakuwa anasema kwamba okay, kitu gani kimepungua? Kenzo jia dola 5,000 hapo au 50,000, 500,000
Yeah. Huyu mwingine anasema kwamba kiherere changu nikapigwa broko, Damange ulinichonganisha sana. Huyu naona alienda kucomment kule upumbavu.
kwa Zari. Kwa Zari alienda kule naye akaanza kutembelea. Zari waga ile ambayo alikuwa anamuongelea.
Kwenye page ya ile nani?
Inaonekana Zari waga ni mtu ambaye anaendeshwa sana maneno ya mtandaoni, alafu anafanyia kazi kwamba umemposti wapi, anaenda kupangalia walio comment huko, alafu anakuja kutafuta.
Hataki mtu amnani.
Zari ana kazi, katika watu ambao wana kazi wanaoteseka na mitandao, Zari ni wa kwanza duniani. Yeye ni wa kwanza. Inabidi sometimes vitu tunavipuzia tu, sitaki kushindana na walimwengu, utasumbuka bure. Kwa watu wa binadamu kila mtu ana akili zake. Ujue wewe unashindana na watu ambao hata labda ni milioni 2, alafu ni kichwa kimoja. Kila mtu ana akili yake pale. Ndio maana naambiwa hata kiongozi tunawapaga big up sana kuongoza watu ambao kwa mfano Tanzania kuna watu kama milioni 60. Kuna watu ambao kila iko sawa wanawaza ovyo ovyo hata milioni hata 10. Sasa wale unaongoza tu lakini unaendesha mpaka wananyoka. Kiongozi unasema kwamba ni big up sana. Zari asiendeshwe na mitandao ya maneno ya watu mitandaoni. Utapanic bure, utakufa.
Atumwa vidonda vya tumbo.
Utaugua bure tu. Acha ya mambo. Akae pembeni.
Kweli. Umeingia sawa kwamba Mange Kimambi unaposti begi lako mara kwamba unaposti begi lako mara mtu anakuchomekea. Umuongelee Zari nawe unaingia mkenge. Mashabiki kama hawa mimi siwapendake kabisa.
Okay. Kwamba
Kwamba Mange Kimambi anaposti begi lake tu, shabiki mmoja aje, wana Zari vipi?
mtu anakuja na comment. Zari na yeye anapita nayo.
Lala pita nao hiyo comment.